Tumeona wende nawe ukashike hapo, na ni matumaini yangu utakwenda kufanya vizuri. Wizara yako ni kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu. Ndani yake kuna mambo mengi, kamishna wa kazi, kuna vyama vya wafanyakazi, kuna mifuko, kuna mambo mengi. Kwa hiyo nadhani utakwenda kuweza kufanya yote. Sasa mbali na kusimamia taasisi mbalimbali zilizoko ndani ya wizara yako, lakini una watu wenye ulemavu na vijana wako ndani ya wizara yako, na vijana ndio wanafanya nusu ya watu wa nchi hii, na wewe ni kijana mwenzao, kwa watatarajia makubwa kutoka kwako. Wizara yako mainly ni wizara inayosimamia sera na mipango ya makundi hayo ambayo nimekutajia ya vijana na watu wenye ulemavu. Kazi yako ni kuratibu, kwa sababu shughuli za vijana ni cross cutting. Ukienda kilimo kuna shughuli za vijana, ukienda uvuvi, mifugo kuna shughuli za vijana, TAMISEMI vijana wamejaa, maeneo yote kuna vijana ambao wanategemea serikali iwatengee au iweke sera nzuri, iweke mipango mizuri ili vijana wapate ajira, lakini waweze kukua na kuendesha mambo yao. Kwa hiyo nenda kafanye uratibu wa sekta zote zile zinazohusika na vijana, pamoja na kusimamia sera yao, lakini uratibu wa mambo yao. Wizara ya Vijana hamna kazi kubwa ya kuwa na miradi ya vijana. Kazi yenu ni kuhakikisha vijana wanapata mafunzo yanayopaswa, ambayo kazi hiyo inafanywa na Wizara ya Elimu kupitia VETA, lakini na maeneo mengine tofauti, kilimo, mifugo, uvuvi, na wenyewe wana train vijana. Lakini na kuhakikisha baada ya kupata hayo mafunzo wanapata maeneo ya kufanya kazi zao, wanapata ajira, wanajiajiri, wanaajiriwa na mambo mengine yanayowahusu vijana. Kwa hiyo lako ni kwenda kuratibu. Wizara ya Kilimo mara hii imeinua vijana wangapi? Wametoka wapi? Wamekwenda wapi? Mifugo, uvuvi kupitia BBT Life imefanya nini? Ukienda huko elimu imesomesha vijana wangapi? VETA wameingia wangapi? Hao waliokuwa trained kazi wamepata wangapi? Wapi hawana kazi? Maeneo gani yanatoa kazi? Madini, viwanda wanatoa kazi zipi? Vijana wamekuwa settled vipi kwenye hizo kazi? Ndio kazi yenu. Msihangaike kutafuta pesa za miradi ya vijana. Nyinyi mainly ni sera na kusimamia mipango ya vijana na kuratibu maendeleo ya vijana ndani ya serikali na ndani ya nchi. Kwa hiyo ndio kazi yenu kubwa kwa upande wa vijana. Vivyo hivyo walemavu, kazi ni hiyo hiyo, pamoja na kusimamia mambo mengine yale, vyama vya wafanyakazi na kwenyewe nakupa pole, kuna mambo kidogo, kuna kazi kidogo, lakini mifuko inajiendesha yenyewe, wenye shida, wenye faida, wenye, lakini inajiendesha. Kwa kazi yako ni kuratibu na kuhakikisha maeneo yote yanayokuhusu yanakwenda vizuri. Sitaki nisikie mnagongana, maana kuna vijana watupu pale. Uko wewe, yuko Petrobas. Petrobas uko wapi? Katibu mkuu wenu yuko wapi? Angalau Mere amepevuka kidogo, atawachunga nyie wawili. Lakini nyie wawili sitaki nisikie mnagongana. Na mkigongana mnakwenda wote wawili. Tumwapeleka vijana muende mkafanye kazi ya vijana. Kwa hiyo nendeni kafanyeni kazi.
KM Online TV.